Members of the press.
Yes.
Leo tumeita hii press briefing hapa kuongelea mambo ambayo ilifanyika huko Siaya ya Colonel Rasanga, gavana mwenzetu, ambayo aliweka mapicha ya nini yake kwa mitihani ya mocks. Sasa tumekuja hapa kujitokeza na kusema sisi magavana wote tunajisupport, ikuwe mzuri ikuwe mbaya, tunajisupport ama namna gani?
Ndio.
Tuko na support yake and we want to state categorically, hiyo mtihani kwanza inasaidia sana.
Yeah.
Kama sasa unasikia hiyo mtihani maths, mathematics paper 1, walikuwa nauliza using the formula pi r square calculate 45% of pesa mashinani.
Yes.
Those are easy questions ambayo itasaidia wanafunzi kufanya nini? Kwenda mbele kwa masomo. Na tunataka hiyo maneno isambazwe mpaka kwa kaunti yote, kama kaunti ya Bomet. Bomet tunasema nayo watengeneze hiyo maneno ama namna gani?
Iko sawa.
Ndio maswali kama ya insha. Insha unaambiwa andika insha, ukimaliza na maneno. Msiponyamaza mkutano itakwisha.
Takwisha.
Hiyo ni insha ambayo mwanafunzi anaweza kuandika rahisi sana.
Yeah.
Mambo kama methali. Methali unaulizwa tu methali kwa Bomet. Atururu.
Tururu.
Tururu. Sasa unaona Matiang'i angekuwa amekuja kukamata hawa. Hii ni leakage. Kwa nini mnajibu maswali ya Mungu? Sasa mnapeana leakage kwa wanafunzi. And we are advising other fellow members of parliament hiyo mambo ingine. Mtu kama Duale angekuwa ametengeneza hiyo maneno ya makaratasi hata ya Primox na apeleke huko, maswali yake ya Duale ingekuwa rahisi. Kama maswali ya Duale unaulizwa John has 2 shillings, Isaac has 5 shillings. Calculate hiyo pesa ni ya mama ya nani? Mambo rahisi, maswali rahisi ambayo ingekuwa imesaidia. Mambo ingine kama huyu nani Kalonzo angepeleka makaratasi yao huko, maswali ya agriculture ingekuwa rahisi.
Yeah.
Wanafunzi tu wanaambiwa project, waandike project ya agriculture, how to grow watermelon. Sasa huyu ni hii ni gavana gani tena? Nina nawatetea kwa press conference ya mazini. Sasa hiyo ndio maneno tulikuwa tunasema. Mambo ingine unaweza andika kama sasa nini hii mambo ilifanyika juzi hapa kwa parliament. Fellow members of the parliament wamekuwa wamepeleka makaratasi huko.
Yeah.
History paper unapatiwa karatasi unaambiwa using agrarian revolution.
Lejiko.
Yeah, and LegCo, yeah, Legislative Council. Unaona sasa LegCo and what and Maji Maji Rebellion.
Yeah. Yeah.
State au Sirimbi movement started in parliament.
Yes.
Hiyo ni maswali rahisi.
The leader of Sirimbi movement.
Swali ya Yeah, the leader of Sirimbi, yeah, and state and arms he was using.
Yeah.
Maswali ingine kama ya sasa tunaambia rafiki yetu William naye apeleke makaratasi huko ya Primox. Maswali ya William CRE question 89 ingekuwa rahisi sana.
Yeah.
Unaambiwa tu William was walking on the road.
Yeah.
He found money in a gunia.
Yes.
Sasa huyu governor, he found money in a gunia.
Yeah.
As a Christian, what should he do?
Yeah.
Maswali rahisi, answer question nini, answer A.
Yeah.
Inaambiwa take to Harambee, accuse Tinga of putting it there.
Yeah. Yes.
Yeah.
C.
Answer C unaambiwa cry.
Yeah.
Alafu D unaweza ambiwa ni kujipanga, my friend.
Yeah. Those are answers.
Hiyo ni mambo rahisi.
Yeah.
Na hiyo mambo tumemaliza.
Swale.
Hapana,
Swale.
Hapana.
We are not taking maswali leo. Hatukutane Eldoret. Asante sana.